Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku nyingine tena tumekuja na somo jingine. Somo la leo ni kuhusu aya hii ambayo inasema hivi: waja'alna lilmuttaqina imama, ambayo inapatikana katika Suratul Al-Furqan. Suratul Furqan. Kwa nini Mwenyezi Mungu atumie neno hili imam, ambapo neno imam ametumia inatumika kwa maana ya mufrad, lakini pia inaweza ikatumika kwa maana ya jami, ambapo hapa imetumika rajihan kwamba imetumika kwa maana ya jami. Lakini kwa nini aje na neno hili hili ambalo anajua kwamba linatumika ni mufrad pia? Kwa nini mufrad alafu linatumika kwa jami, linatumika kwa umoja pia linatumika kwa wingi? Kwa nini Mwenyezi Mungu alete matumizi haya wakati katika Qur'ani ameweza kabisa kusema katika aya nyingine akasema waja'alnahum aimma, tumewafanya ni maimamu. Kuna siri gani hapa? Tunataka kufahamu kwa ufupi sana. Sasa katika translation nyingi, ukitizama tarjama za Qur'ani utaona wao wanakuambia kwamba maimamu hapa wana translate kama maimamu, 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 na sio imam, na sio imam, ni maimamu, ni maimam na sio imam. Katika translation za Kiswahili, tarjama za Kiswahili. Lakini hawa watu hawakutuambia kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia neno imam, alafu wewe unakuja na translate nini ati maimam. Kwa nini? Japo kwamba si matumizi ambayo ni mutadawal kutumia neno imam katika sura ya Jami, japo ni sahihi kilugha na hapa kwenye Qur'an, na kwa sababu hapa imetumika kwa maana ya jami waja'alna, hii ndiyo dalili kubwa sana, na utufanye lilmuttaqina imaman, kwa muttaqina imam, tuwe ni viongozi. Kwa imam ukifatanisha na neno waja'alna, neno waja'alna na neno imam, utakuja kuona kwamba imam hapa kwa kufuatanisha na neno ija'alna inakuwa kwa matumizi ya jamii. Lakini kwa nini iwe ni ikhtiyaru hadha lafuz, iwe ni kuchagua lafudhi hii? Kwa nini? Kwa nini Mungu achague lafudhi hii? Ndicho kitu tunachokitaka kukieleza hapa. Sababu ni nini? Kuna kitu naweza kukiita katika maimamu Ahlul Bait alayhimus salam, wana khususia tunaweza kuita kwa unwani ya taaddudul al-adwar, taaddudul adwar wa wahdat al-hadaf, wa wahdat al-hadaf. Maimamu Ahlul Bait alayhimus salam walikuwa wana aduwari tofauti, wameishi katika mazingira tofauti tofauti, lakini lengo lao na wao wenyewe ni kitu kimoja, kitu kimoja. Unaweza ukashangaa ni kitu cha aina gani ninakiongea.
Mmoja katika maulamaa ambao ni muasirin, Mungu ampe uhai, Asaid Al-Khamenei, Asaid Al-Khamenei ana kitabu kinaitwa Insanun biumur 250 sana, mwanadamu mmoja, insanun mmoja, mwanadamu mmoja anayeishi miaka 250. Ni kitabu kitaka kukirejea cha Asaid Al-Khamenei. Na Asaid As-Sadiq Ash-Shirazi ana maneno naye anasema hivi katika misimamo yake kwamba al-imama, uimamu Ahlul Bait alayhimus salam ni istimrarun linubuwa, ni uendelezo wa utume. Unaona kitu hicho? Mtume Muhammad, kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kuja kwa alimamu Ali alayhi salam, kuja kwa alimamu al-Hasan, Hussein, mpaka kwa alimamu al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif, hawa wote ni uendelezo wa utume. Manake nini? Manake uimamu, al-imama na anubuwa ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja, kitu kimoja. Hiki ni uendelezo wa hiki, maanake hiki na hiki ni kitu kimoja. Ndio hiyo tunaita taaddudu. Katika unwani yetu hii tumeita taaddud. Unaweza kuzoom kaona taaddudul adwar wa wahdatil hadaf. Zama zinaweza zikatofautiana, nyanja zikatofautiana, lakini lengo ni moja, wao ni kitu kimoja. Hawa wote kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, wote hawa ni kitu kimoja. Ndiyo maana tunapata riwaya kutoka kwa Alimam Jaafar Sadiq alayhi salam, anasema hivi: ilmuna wahid, afwan, ilmuna wahid wa fadluna wahid, elimu yetu ni moja na fadhila yetu na fadhila zetu ni moja, ni kitu kimoja. Wa nahnu shay'un wahid, na sisi Ahlul Bait alayhim salam, kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, hawa wote ni kitu kimoja. Haya ni maneno ya Al-Imam Jaafar Sadiq alayhi salam. Ilmuna wahid, elimu yetu ni kitu kimoja. Wa fadluna wahid, na fadhila zetu ni kitu kimoja. Wa nahnu shay'un wahid, na sisi ni kitu kimoja, hatutofautiani. Utume na uimamu ni kitu kimoja, na ndiyo maana hivyo sasa, Alimamu al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif akasema kwamba wa amma alhawadithu alwaqia, wa amma alhawadithu Alwaqia farji'u fiha, farji'u fiha ila ruwati hadithina, ila ruwati hadithina. Tizama hapa neno kwamba matukio wa ama matukio yote ambayo yanaendelea kutokea ulimwenguni, farji'u fiha, basi rejeeni katika hayo matukio, mrejeleeni nini? Ruwati hadithina, ila ruwati, haruwati ni jamaa, wanapokea. Hawa ni wengi, wapokezi wanaweza kaa ni wengi, lakini wanapokea nini? Unafahamu kama watapokea hadithi nyingi au ni hadithi moja? Watatizama hadithi, hadithi ni mufrad, ni mufrad. Wa amma alhawadithu alwaqia farji'u fiha ila ruwati hadithina, wapokezi ni wengi lakini hadithi ni moja. Kwa maana hadithi hata zikawa nyingi, lakini zote zinachukuliwa ni kitu kimoja, kwa sababu ilmuna wahid wa fadluna wahid wa nahnu shay'un wahid, na sisi ni kitu kimoja. Kwa maneno ya Ahlul Bait alayhimu salam na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwa sababu yeye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hawa wote ni kitu kimoja, hawa tofautiani, hawa tofautiani. Ndiyo maana sasa tunarudi katika kuelewa hiyo aya waja'alna lilmuttaqina imama, tunarudi sasa. Ndiyo maana tunaweza kuitumia neno imam hapa katika Quran, neno imam hili hapa waja'alna lilmuttaqina imam, kwa maana ya jami' na kwa maana ya mufrad, jami' na mufrad. Kwa sababu gani? Tuna pia kaida inasema hivi, aljamu aula min at-tarh, kukusanya ni bora kuliko kuacha kabisa. Kuacha kabisa, yakikushinda ukiona huelewi, basi kukusanya ni bora kuliko kuacha. Sasa kusema kwamba neno imam linatumika mufrad na ukalitumia mufrad pekee pasina kuiacha kutumia jami, inawezekana ni makosa. Ni aula an tajma min an tatrah, na kulitumia jami kuacha mufrad wakati linatumika inawezekana ni makosa, sio aula. Hivyo aula bora zaidi ni antajma, ukusanye kuliko kuacha. Na sisi kwa sababu ya mfumo huu hapa na kwa sababu Mwenyezi Mungu ametumia neno aimma katika Qur'ani, na hapa angeweza kusema waja'alna lilmuttaqina aimma, bali amesema imama, ndipo tunafahamu kwamba sasa Ahlul Bait alayhimus salam, na hii aya inawahusu katika Ahlul Bait alayhimus salam, hawa wote ni imamun wahid, hawa wote Ahlul Bait alayhimus salam, Ahlul Bait alayhimus salam, imamun wahid, imamun wahid. Hawa wote ni imamu mmoja, hawa wote ni imamu mmoja, kuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, alimamu Ali, alimamu al-Hasan, alimamu al-Husain, alimamu al-Husain, alimamu Ali Zain al-Abidin, Muhammad al-Baqir, Jafar al-Sadiq, Musa al-Kadhim, Ali al-Ridha, Muhammad al-Jawad, Ali al-Hadi, al-Hasan al-Askari wa al-Muhammad al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Hawa wote maimam, hawa wote Ahlul Bait, wote ni kitu kimoja. Ilmuna wahid wa fadluna wahid wa nahnu shay'un wahid, sisi sote ni kitu kimoja. Farji'u fiha ila ruwati hadithina, na mazungumzo yetu ni kitu kimoja. Hapa sasa ndipo unakuja kupata jawab Kwa mustashkil, kwa ishkal an ishkal, kwa ishkali inayomhusu Alimam Alhasan alayhi salam. Watu wanazungumza sometime kama Wahabi akina Kasim Mafuta kuhusu Alimamu Alhasan alayhi salam kwamba Imamu Hasan amefanya labda sulhu na Muawiya kwa mfano, au matukio kama yale, kwamba labda amekhilifiana na baba yake au na Ahlul Bait alayhi salam, na ishkalati kama hizi ambao ni wahia min al-asas, hazina maana kimsingi. Ishkali hii anaitoa mtu ambaye haujui ushia. Ukishaujua ushia hivi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ndiye Alimamu Hasan, basi utajua ukileta ishkali kwa Alimamu Hasan, maana yake umeleta ishkali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwa sababu hawa wote ilmuhum wahid wa fadluhum wahid wa hum shay'un wahid, adwaruhum mukhtalifa, azminatuhum mukhtalifa, walakin haqiqatuhum wahida, uhalisia wao ni kitu kimoja. Huwezi kumtenga Alimamu Hasan na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali na Alimamu Ali na Alimamu Al-Mahdi ajalallahu taala farajahu sharif. Hivyo ishkali zote zinakuwa ni wahia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na somo letu la leo lilikuwa ni somo zuri sana na ni somo la kimsingi, kwa sababu linawahusu wengi ambao ni mawahabi, hawaufahamu ushia, wanaleta ishkalati wahia kuhusu mfano Alimamu Hasan alayhi assalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.